Juhudi za uokoaji zinaweza kuwa ngumu kutokana na ukweli kwamba LIBYA ina serikali mbili hasimu zikiwa na makazi yao mashariki na magharibi. Mafuriko makubwa yaliyosababishwa na STORM DANIEL yamekuwa na athari mbaya mashariki mwa LIBYA na kuacha mwanya wa uharibifu ambao utakuwa mgumu kurekebishwa katikati ya machafuko ya kisiasa ya nchi hiyo. Takriban watu 5,000 wanadaiwa kuwa wamekufa, huku wengine 10,000 bado hawajulikani walipo, jambo linalosababisha wasiwasi kuwa huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka kwa kasi. Idadi ya waliofariki katika mji wa Derna pekee ilikuwa imefikia 3,000 kufikia Jumanne, kulingana na utawala wa upande wa mashariki ambao ulikadiria kuwa takriban watu 10,000 wamepotea. Shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu na lile la LIBYA la Red Crescent pia lilisema idadi ya watu waliopotea inakaribia 10,000. Shirika la Red Crescent la nchini LIBYA limesema rekodi ya vifo ni 2,084. Mji wa Derna bado umekatika kwa kiasi kikubwa, kwani ufikiaji wa barabara bado haujaimarishwa, ikiwemo mawasiliano ya mtandao na umeme umekatika jijini humo. Kwa hivyo idadi ya waliokufa, waliopotea na waliohamishwa inatarajiwa kuongezeka. Ni nini hasa kilichotokea? Mvua kubwa iliyoletwa na dhoruba iliyopewa jina la STORM DANIEL haraka ilisababisha mafuriko makubwa katika maeneo kadhaa mashariki mwa LIBYA ambayo yanadhibitiwa na serikali tofauti. Dhoruba hiyo ilipiga miji ya Benghazi, Susa, Baida na Al-Marj miongoni mwa miji mingine Jumapili na Jumatatu, lakini mji wa bandari wa Derna umebeba mzigo mzito zaidi. Mabwawa mawili ya mto kutoka juu ya jiji yalipasuka siku ya Jumatatu, moja baada ya jingine, yakitoa maji mengi ambayo yalitiririka chini ya bonde na kumeza eneo hilo na kuharibu barabara na madaraja. Jiji limezungukwa na milima, kwa hivyo mafuriko ya ghafla yalichukua nafasi na viwango vya maji vilipanda hadi mita 3 sawa na futi 10. Video na picha ambazo zimeibuka zimeonyesha uharibifu kwa kiwango kikubwa, huku vitongoji vingi haswa vilivyoko kando ya mto Derna unaoteremka kutoka milimani kupitia jiji hilo umemwaga maji mengi na kufanya vitongoji hivi kukumbwa na madhara makubwa na kuharibiwa vibaya. Majengo ya ghorofa ambayo hapo awali yalikuwa yametenganishwa vizuri na njia ya mto pia yaliharibiwa vibaya. Kulikuwa na picha zinazoonyesha magari yakisombwa na mkondo wa matope. Mafuriko ya ukubwa huu na kiwango cha maji ambacho kimenasa kwenye bonde kilitumia nguvu ya maji kuharibu miundombinu kwa kiasi kikubwa. Madaraja yamesombwa na maji na barabara za jiji la Derna hazipitiki kwa urahisi, nyingi zikiwa zimeharibiwa kwa kiasi kikubwa. Hili litakuwa changamoto katika nchi yoyote ile, lakini LIBYA ina tabaka lingine ambalo halijawahi kuwa na amani ya kudumu tangu kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi mwaka 2011, na jambo hili kwa kiasi kikubwa kuliliingiza taifa hilo katika mapigano ambayo hayaoneshi dalili za kukoma. Utawala ulioko magharibi mwa nchi hiyo ukiongozwa na Waziri Mkuu Abdul Dbeibah una makao yake makuu mjini Tripoli na unatambulika kimataifa. Katika serikali ya mashariki iliyokumbwa na maafa, kuna utawala mwingine unaoongozwa na Baraza la Wawakilishi la Benghazi, HOR, House of Representatives. Mzozo kati yao umeiacha katika hasara kubwa nchi hiyo yenye utajiri wa mafuta, na ugomvi huu kwa kiasi kikubwa umepelekea miundombinu dhaifu nchini humo. Maafisa wa mashariki wameomba msaada, lakini benki kuu ya nchi hiyo ambayo ina jukumu la kutenga fedha nchini kote inatambua tu serikali ya magharibi. Pande hizo mbili zinaonekana kutaka kuweka kando tofauti za kisiasa na kijeshi, huku serikali ya Tripoli ikisema itatumia rasilimali ilizo nazo kusaidia maeneo yaliyoathirika. Changamoto ikiwa ni pamoja na ni kiasi gani cha fedha kinatakiwa kutengewa mashirika ya serikali, jinsi fedha hizo zitatumika na nani atapewa jukumu la kusimamia. Pande mbili hizo zinaahidi kufanya ushirikiano katika uokoaji kutokana na mafuriko haya kuwa magumu kupambana nayo. Kazi ngumu ya kutoa msaada wa dharura kwa maeneo yaliyoathirika inayofanywa na vyombo tofauti tofauti vya kiserikali na vile vya kimataifa, binafsi na wananchi, inaahidi kuendelea kupambana kila siku, ikiwa sio kwa wiki. Waziri wa afya wa LIBYA Othman Abdul Jalil alisema miili mingi zaidi bado iko chini ya vifusi katika vitongoji vya Derna au imesombwa na maji hadi baharini. Uingiliaji kati wa kimataifa unahitajika, alinukuliwa akisema na vyombo vya habari vinavyoendeshwa na serikali.
Idadi kadhaa ya serikali za kigeni zimetuma ujumbe wa msaada na mshikamano kwa LIBYA. Mataifa kadhaa ikiwa ni pamoja na Algeria, Misri, Iran, Tunisia, Uturuki na Umoja wa Falme za Kiarabu yalisema yapo tayari kutuma msaada wa kibinadamu na wafanyakazi kusaidia katika juhudi za utafutaji na uokoaji. Kufikia sasa, wahudumu wa dharura, wafanyakazi wa serikali, wanajeshi, watu wa kujitolea na wakazi wa maeneo yaliyokumbwa na maafa wamekuwa wakichimba vifusi ili kuokoa walio hai na kutoa miili waliokufa. Mamlaka zimepeleka na zinatumia vifaa vya kila namna vikiwemo vichimbaji, lakini kupata ufikiaji wa maeneo yaliyoathiriwa sana bado ni changamoto. Dbeibah alitangaza Jumanne kwamba ndege ya msaada iliyobeba tani 14 za vifaa, dawa, vifaa na wafanyakazi wa matibabu inaelekea Benghazi. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.